Shule ya upili ya wasichana ya Sing'ore katika kaunti ya Elgeyo Marakwet imeibuka kidedea nchini baada ya kufanya vizuri katika mtihani wa KCSE mwaka huu. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei alifuatilia ushindi wa shule hiyo pamoja na kushuhudia ushindi wa mwanafunzi wa pili bora nchini kutoka shule ya upili ya Moi Girls Eldoret.
Katika historia ya elimu nchini ni mara ya kwanza usahihishaji wa mtihani wa KCSE ulianza kabla ya mtihani huo kukamilika, huku matokeo yake yakitolewa katika kipindi cha chini ya mwezi mmoja.
The marking process of this year started on the 17th of November and went on to the 17th of December.
Masuala yaliyojiri katika kutangazwa kwa matokeo hayo yakiongozwa na kuwa alama za somo la hisabati na Kiingereza ziliimarika ikilinganishwa na mwaka jana, huku wanafunzi wa kike wakifanya bora na kuwapiku wale wa kiume.
Singularly, in each of the six subjects, female candidates have performed way better than male candidates.
Mwanafunzi Karimi Naomi Kawira kutoka shule ya Pangani ndiye aliyeongoza, akifuatwa na Sharon Jepchumba kutoka shule ya wasichana ya Moi Eldoret, naye Kamau Brian Maina kutoka shule ya Alliance akifunga orodha ya tatu bora. Wanne akiwa Odera Donata kutoka shule ya Lenana, watano Harriet Mweke kutoka shule ya Maryhill, wa sita Brian Ongiri kutoka shule ya Kanga, wa saba akiwa Muraya Mongina kutoka shule ya Pangani, wa nane akiwa Mwatate Emily kutoka pia shule ya Pangani, wa tisa akiwa Wahome Wanjiku kutoka shule ya wasichana ya Moi Eldoret, Onyango Stanley Omondi kutoka shule ya Maranda akifunga orodha ya 10 bora. Idadi ya alama za A zikiongezeka kutoka 141 mwaka uliopita hadi 142, wachache wakipata alama ya A hasi.
We have improved by 1A because last year we had 141 straight A's. This year we have 142.
Shule ya Pangani ikivishwa koja kwa kuongoza orodha ya shule zilizoimarika zaidi, ikifuatwa na shule ya Alliance na ile ya Kenya High. Licha ya mtihani huo kulindwa zaidi, wanafunzi kutoka shule 10 hawatapata matokeo yao kwa kuwa walihusika katika udanganyifu. Kiboko cha Matiang'i hakitowasaza walimu waliohusika.
40 teachers from 2017 are facing disciplinary action, including principals.
Idadi ya watakaojiunga na vyuo vikuu vya umma imepungua pakubwa kutoka 88,000 hadi 70,000. Huku Naomi Karimi Kawira akiibuka kidedea katika mtihani wa KCSE mwaka 2017, changamoto imesalia kwa wanafunzi wa kiume ambao hawakuweza kufanya vizuri. Willy Lusige, KTN News, katika shule ya upili ya Nairobi.